Yes, katika mwendelezo wa furaha ya wananchi, yani ya Dar es Salaam Young Africans, baada ya lile kono la nyani, yani 5G ambazo alimpiga mpinzani wake Simba Sport Club uwanja wa Benjamin Mkapa, bado furaha inaendelea mpaka siku ya leo. Bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Karibu uweze kuungana sisi tuweze kukupasha habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea pande tofauti tofauti za ulimwengu. Yes, na hapa ni sehemu pekee ambapo tunazikusanya kwenye meza ya habari na kisha tunazileta kwako kwa utulivu na umahiri wa hali ya juu kabisa. Tambo zimeendelea kwa upande wa wananchi, yani Yanga, kuanzia kwa viongozi mpaka mashabiki, yani Simba ni hakuna kupumua. Kifupi, mashabiki wa Simba na Simba yenyewe mwaka huu wameakanyaga, sijui itaisha lini au wananchi watasahau lini, lakini nafikiri mpaka kisasi hiki kija kupinduliwe tena. Yes, msemaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans Ali Kamwe mara baada ya kutoka bungeni na zile tambo na vitu kama hivyo, bado ameendeleza kutamba huku kwenye mitandao ya kijamii akionyesha namna gani Dar es Salaam Young Africans ni timu kubwa, lakini pia ina uongozi ambao ni mahiri zaidi. Yes, picha hii ambayo ameposti hapa Ali Kamwe ikimuonesha Engineer Hersi akionyesha ile kono la nyani, yani high five, akiwa na rais wa FIFA lakini Patrice Motsepe, ni kama akimwambia tuliwapiga tano, akiongea kwa furaha kweli kweli. Ali Kamwe kupitia ukurasa wake ameandika akasema, nimefurahi dunia imejua, akaweka alama ya kono yani high five, alafu emoji za kicheko sana. Ommy Dimpoz akaja akakomment akasema, nalijua tu Wasomali hawanaga vifua. Anasema da, cheki rais wa FIFA alivyocheka kwa dharau. Anasema kwani si mna ukuta wa hiliko jamani? Anasema kama wana mind tukarudiane Bunju, wao wawe 22 sisi tuwe 6, refa awe Mudi, Kibendera awe Ahmed Ali. Anasema kama rais hana kaba, sie wengine tunajikaza vipi? Alafu rais wa FIFA kama kapenda hivi. Anasema eti boom 5 jamani. Anasema Infantino ni mnafiki sana, sasa anashika kichwa cha chini akikumbuka ule msemo nguvu moya, ndio anatamani kulia kabisa. Anasema rais wetu amekuwa shilawadu wa dunia. Anasema boom 5, wananchi tumejipata sana. Hey president, chukua maua yako. Anasema sasa huyo rais wa FIFA kwa nini ageukie pembeni? Da, rais mbea huyu. Anasema Infantino bana alivyosikia 5 kageuka. Anasema ombeni Mungu Mwaisa Mtumbadi asimuone Infantino. Hizo ni comment tu za mashabiki kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na engineer kukutana na rais wa FIFA na kumwambia Simba tuliwafunga matano. Anasema yeah, ni makolo, kilichobaki sasa hivi ni kudinywa tu na Yanga. Anasema sema Hersi mtu sana. Anasema bora tu wamejua tu, waambie wamemfukuza na yule kocha wao. Infantino anatamani kuomba kadi ya wanachama, anaona aibu mbele ya kamera. Anasema nimefurahi dunia nayo sasa inajua kuwa makolo walipasuka mkono, yani 5G. Anasema wamedhalilika rasmi. Anasema nyie kweli ni viazi kumfunga Simba kama mmemfunga Man City. Anasema friji la engineer haligandishi hata kidogo. Anasema acha uchokozi kaka. Hiyo ni comment. Anasema makolo akimtafuta mwenyekiti wao wamuambe makofi, afu engineer Hersi anazidi kufanya mambo ya kimataifa. Anasema sema Infantino mnafiki sana, kashtukaje hivyo? Hiyo ni comment. Hiyo ni comment. Ni comment kutoka kwa mdau, yani kwa nini Infantino ameshtuka hivyo baada ya kupewa information ambayo ni ushindi wa Yanga wa mabao 5. Yes, hizo ni baadhi ya comment tu. Pia wewe una nafasi ya kuweza kucomment kwenye ukurasa wetu hapa ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu kwenye kila hatua ambayo tutakuwa tunaipiga, basi uwe sehemu ya hatua hizo. Au sio bana? Bonyeza button ya subscribe na kisha itakuja alama kengele ni kusudi uweze kuungana na maelfu ya watu, uweze kuungana na maelfu ya Watanzania ambao wametuamini, umetupa macho, masikio pia umetupa dhamana ili kusudi tuweze kuwatumikia siku zote. Asante, uwe na wakati mwema pia.